Wakati huu wa kampeni sio ati tunafanya kampeni kwa sababu tunataka kuchukua kura za watu. President alikuja kwa mazishi ya Wakapee na akaagiza ya kwamba mambo ya maji iangaliwe. Wodi tano za Juja, kila wodi iko na borehole moja ambayo inaendelea dakika hii. Mambo ya title za mashamba inaendelea dakika hii. Barabara Gavana Nyoro amepeleka matigatiga dakika hii ziko. Muthara wamekuwa wakilia sitima, sitima, sitima. Tayari watu wa Kenya Power wanajenga laini za kupeleka stima Muthara. Sasa tukikataa kuchagua Jubilee ni kama kusema ya kwamba ni mvutano itaanza sehemu za Juja. Na niwaambie wakati huu wa kampeni ambayo tunafanya, hatufanyi hivi kwa sababu ya kampeni, tunafanya hivi kwa sababu ni amri ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta, watu wa Juja wamaliziwe kazi, na rais amesikia kilio, kwa maana Wakapee alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu, hakuweza kufanya kazi kama venye rais angependa, na kwa hivyo hiyo amri ya rais ni kwa sababu ameona kilio cha watu wa Juja na angependa Susan Wakapee amalizie hicho kipindi cha bwana yake. Na nyinyi watu wa Juja, kuweni wenye hekima, mupeane hiyo kiti kwa Susan Wakapee. Tungetaka kuambia watu wa Juja, wakati ndio huu, nafasi yetu imefika, wakati wa kuletewa visima vya maji tayari vimeanza kuchimbwa. Yale mambo Uhuru Muigai Kenyatta aliahidi katika mazishi ya Wakapee, tayari maji imeanza kuchimbwa katika wodi tano za Juja. Barabara Gavana Nyoro amepeleka matingatinga already, kwa sababu president ameamrisha barabara za Juja zote zitengenezwe.
Kwa maana tusiposhikana na serikali kazi hatutaweza kufanya. Niko hapa Gachororo Dispensary. President alikuwa ameahidi shida moja ya Juja ilikuwa ni shida ya maji, na amejitokeza na akasema amepeana boreholes 10 katika eneo la Juja na 5 ndio zinaendelea kuchimbwa kama mnavyoshuhudia hapa nyuma, na tunasema kazi itaendelea, boreholes hizo zingine zitawekwa na watu, shida ya maji itakuwa inatatuliwa Juja. Kwa hivyo nawasihi watu wa Juja mkubali tuendelee na kazi na tukubali tarehe 18 kujitokeza ndio tuweze kusimamisha hii serikali, kwa maana benefits zinakuja kwa Wanjiku ndio tufaidike nazo sisi. Okay, boreholes ziko katika every ward na Juja kuna wards 5 na zote hakuna pahali hapajaaloketiwa borehole yake. Tuseme ni kweli tuko na changamoto nyingi, lakini hata hivyo tunaambiwa kwa kizungu there are many ways of killing a rat. Na sisi tunajaribu kutafuta mikakati ingine yenye tutakayoweka yenye itaturuhusu kuongea na watu wetu, itaturuhusu kukutana na watu wetu, ingawaje bado nawahimiza kama ni mask wavae, waweke social distance, kwa maana hilo himizo la serikali halikuwa la kutufinyilia sisi, bali ni la kutujali sisi sote kama wenye wagombeaji wa viti na pia wenye warushaji kura, kwa sababu in the end of the day tunawahitaji wote, mnanihitaji mnirushie kura, na tunahitaji pia warushaji kura, hatutaki kuanza kuitwa maombolezi. Kwa hivyo tujikinge na tuseme kama sisi wagombeaji viti bado tuna mikakati ya kuenda kwa social media kama nilivyosema, tunaenda kwa matelevisheni, tunaonekana huko na tunaweza kupitisha ujumbe wetu na kuomba kura pia.
Gucoka atumia aria.
Kura murite.
Nimacoke maikocoka haria uma.
Toka hau. Twacenjia kĩrĩa.
Hapo.
Good.
Nitwakira.
So now it's that's the construction of the structures, the water kiosk and the powerhouse.
Sasa akae nyuma yenu. Engineer. Team.
Haha rĩ hena mũndũ ũrahinga ngĩthiĩ na nĩndamenya nĩ.
Wakapea kama amekuye kamba.
Engineer.
We can meet them outside.
Direct to the point.